Polisi mjini Kitale wameanzisha uchunguzi kuhusu chanzo cha moto ulioteketeza watoto wawili hadi kufa katika kijiji cha Kibomet, kaunti ya Transnzoia usiku wa kuamkia leo.
Na tumpishe Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni mabaki yanayoashiria wazi kuwa sio tu hasara iliyopatikana bali pia maafa. Moto huo uliotokea majira ya saa 5 usiku ulisababisha vifo vya watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na 6 waliokuwa wakiishi na bibi yao.
Mimi ni baba ya watoto waliofariki. Ilikuwa ni ajali, hatuwezi tukaongea mengi kwa sasa, manake kuna kuchanganyikiwa na kutokuwa kwa right frame.
Ya, ilikuwa mwendo wa saa 5:30 usiku ambapo babake watoto wameaga, alinipigia simu akiniambia nyumba yao imeshika moto. Hapo ndio nilitoka kwa nyumba tukakimbia tuweze kuona kama tunaweza okoa maisha ambayo ilikuwa hatarini kwa wakati huo.
Iliwachukua majirani zaidi ya saa 2 kuuzima moto huo na kuokoa wengine wawili waliokuwa ndani ya nyumba hiyo.
Nasema ya kwamba moto ilianza saa 5 lakini imeshindikana. Tulikuja tukajaribu, lakini imekuwa ngumu. Watoto walikuwa wamelala saidi ile na imekuwa ngumu kabisa. Tulijaribu kuvunja kila mahali ikashindikana.
Kwa sasa wazazi wametakiwa kuwa waangalifu katika malezi ya wana wao msimu huu wa likizo ndefu, huku kamanda wa polisi kaunti ya Transnzoia Ayub Ali akisema maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Hadi kufikia sasa bado haijabainika chanzo cha moto huo, huku maafisa wa usalama wakianzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Transnzoia.